Kwa hivyo albamu zimetoka nyingi sana mwaka 2021, tunaelekea mwisho wa mwaka na tumeona kuna baadhi ya wasanii wametoa album pamoja na Alikiba. Of course uliona albamu yake, mapokeo yake yalikuwa makubwa. Na tumeona pia ndugu yetu Harmonize ametoa albamu yake juzi kati akiwa Marekani. Nataka kusikia comment yako kuhusiana na albamu ya Harmonize ambayo imetoka hivi karibuni na albamu ya King Kiba.
Albamu ya Alikiba ilikuwa ni albamu bora kabisa katika sanaa yetu hii ya Bongo Flava. Ametoa albamu ambayo ilikuwa kwenye level ya juu kabisa. Albamu ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Umeona bana, nyimbo zake yani sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja, ukizifananisha albamu ya Alikiba na albamu ya Harmonize, unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage. Na kirandage kwa sababu nenda kapige ngoma moja Alikiba, piga ngoma moja huku.
Unamaanisha nini Baba Levo?
Piga moja Alikiba, piga moja huku. Piga moja Alikiba, piga moja huku. Afu ufananishe, ndio utagundua kwamba mlikuwa mnajaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti. Umeona bana?
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa albamu yake ya kwanza na albamu hii.
Sana yani asilimia ukiweka, ukizipanga asilimia ya Alikiba ina asilimia 90, ya Harmonize ina asilimia 14. Ndio inazo hizo asilimia. Kutokana ni mtu naona kama vile ni mtu amekurupuka. Asoba, unajua album usifanye masiara na album. Album ndio maana Diamond mpaka leo hii hajaachia album kwa sababu ana nyimbo zaidi ya 200 na kitu. Anatafuta nyimbo ambazo ataweka kwenye album ziwe bora. Umeelewa? Bora uachie single single. Umeelewa? Bora ungeachia single single. Lakini ukiangalia album ya Kiba inakwenda. Shida ya Alikiba hapromote, yani haongezi nguvu kwenye kupromote album yake, lakini album yake ni bora kabisa. Na mimi nimekuwa nikimsema wazi kwamba aongezi nguvu kwenye promotion, namna ya kupromote album yake, kwa sababu ni album bora lakini haina promotion yoyote kubwa kama inayoendana na jina lake. Unajua nikisema haina promotion inaendana na jina lake, nadhani mnanielewa ninachokimaanisha.
Okay.
Yes.
Unamshauri nini sana Harmonize?
Harmonize labda atoe album nyingine. Mimi nadhani akitoa album nyingine atakuwa labda unaweza tukakutana labda kuna nyimbo humu. Angetoa album nyingine.
Lakini wamekaa na management yake na wakaona ni album bora kabisa.
Kuna tofauti ya management na wafanyakazi. Mimi nadhani sidhani kama Harmonize ana management. Mimi ninavyofikiria mimi kwa akili yangu naona ana wafanyakazi wake. Kwa wafanyakazi huwa wanafuata vile bosi anavyotaka. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unaweza kuniambia jembe ni jembe hana sauti Konde Gang?
Sasa mimi ukiniuliza mimi nakuelezea kile ambacho mimi nakifikiria kwa upande wangu mimi. Kwa sababu kwa ubovu wa ile album huwezi kuwa na management ikaruhusu eti twende tuachie. Umeona bana? Kwa sababu ili muone album lazima mkae msikilize, muone. Kwa sababu ili uwe utoe album ya nyimbo 20 au 15, lazima uwe na nyimbo kama 40 hivi ili muweze kuchagua nyimbo bora mpeleke.
Lakini ameleta utofauti, amefanya uzinduzi wa albamu yake kupitia social media, kwa maana kwamba alikuwa live Instagram.
Sasa huo ni utofauti gani? Huo ni utofauti gani? Sasa huo ni utofauti gani huo? Mimi niko wa nini sasa?
Tofauti.
Hamna utofauti wowote. Kutoa album, kuachia album ukiwa huko na nili live Instagram ndio utofauti gani sasa? Unajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Unajua kuna namna ambavyo mnataka kumtengeneza kijana wa watu au sio bana, mnamsababishia sasa, mnamvisha mzigo mkubwa ambao yeye hawezi kuubeba. Mngemwacha kama msanii mdogo, angepanda taratibu mpaka akafikia level ya kuwa msanii mkubwa. Lakini nyie mmelazimisha aonekane kama ni msanii mkubwa. Sasa this time unaona mpaka kuna matuzo asipoitwa na au, msiende kuvoti na kila kitu, afu huku mkija mnasema kuwe na umoja na kila kitu sawa. Hivi ngoja, kuna umoja hapo? Ndio maana mimi nimesema mimi sitaki umoja. Na hata hao ndugu zake nimemwona H Baba anasema oh, Baba Levo ndio bana, anaongea, anafanya hivi na hivi. Yaani kama H Baba anamwambia Diamond, anataka ana surrender kwa Diamond, bana ndugu yangu mwambie Baba Levo aache bana. Na mimi siwezi kuacha. Diamond hana mamlaka yoyote ya kunizuia mimi kuongea. Maneno, kwa sababu mimi ni shabiki yake. Umeelewa vizuri? Sasa atakuwa anazuia mashabiki wangapi? Ni shabiki wake. Hana maamuzi yoyote ya kunizuia kwa sababu hakunituma. Ili umzuie mtu lazima wewe umemtuma kama bana nenda kaseme hivi ili usiseme. Mimi najisemea mwenyewe kile ninachokiona kama shabiki yake. Napenda muziki wa Diamond Platnumz, nafurahia kile anachokifanya, najizungumzia zangu. Umeona?
Bado tuko kwenye album ya Harmonize.
Ni mbaya.
Unaweza kuniambia Baba Levo hata nyimbo moja zote ni mbaya?
Sio zote ni mbaya. Unajua ukitoa album tunaijudge kwenye kama album. Ndio maana nimekupa 10%. Ingekuwa zote ni mbaya ningesema 0. Nimekupa 14%. Ndio yaani uzuri wa albamu ya Harmonize, katika 100 anapata 14%. Kuna nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo kidogo amejitahidi. Sasa huwezi kuwa eti albamu unajitahidi huku kwingine umeharibu, huku kwingine umejitahidi. Ukitoa album lazima uwe na uhakika na kile ambacho unakifanya kwamba hii albamu yangu ni kali. Umeona bana? Kwa kifupi albamu yake naomba mumpelekee huu ujumbe, mwambie ni ujumbe umetoka kwa baba yake na Levo kwamba albamu yake ni mbaya.
Okay. Albamu ya Diamond kuna tetesi kwamba inatoka Disemba hii. Labda pengine umepata nafasi kwa ajili ya kuisikiliza.
Album ya Diamondplatnumz inasemewa na management yake. Sasa yule ndio ana management Diamond. Hana wafanyakazi, ana management. Huku kwingine kuna wafanyakazi. Management yake ndio inajua album ya Diamond inatoka lini, itatoka tarehe ngapi, itakuwa na nyimbo ngapi. Wao wanapanga vitu. Lakini kwa upande wa Diamondplatnumz na kuhakikishia 100% kwamba albamu yake ni kali na wote tumeona akiwa anahangaika namna ya kuitengeneza, anaenda Marekani, anafanya hivi, anafanya hivi, ni album anawekeza hela kwa ajili ya kutoa album ambayo itakuwa ni kali. Maana kwa management yake itakuja kuongea inatoka lini album, itakuwa na nyimbo ngapi na kila kitu. Mimi siwezi kuzungumzia hayo mambo. Kuhusu kusikiliza nyimbo za Diamond lazima, kwa sababu niko naye kwenye magari, kwenye nini, tunasikiliza mawe ni mawe ya hatari. Kwa kweli tu mtegemee kitu cha ajabu. Hasa bana katika nchi yetu. Na yule ndio mtu pekee ambaye ametusafishia sisi njia hata huko Marekani alipoenda. Ametusafishia njia, tumeona. Jamani, mmeona kwa macho. Mtu mwingine anasema kwamba Harmonize alikuwa amekwenda kule anatangaza nchi. Wapi? Kwa mashabiki gani walikuwepo ukumbini? Maana
Sasa Baba Levo, Harmonize huyo juzi baada ya kuachia albamu yake, au sio? Amesema kwamba wasanii kutoka Tanzania mara nyingi wakiendaga kule hakuna msanii yoyote
Ni yeye, sisi tutamuonesha clip na risiti na kwamba eti hakuna msanii aishaye kujaza kupata watu 1000 Marekani.
watu 1000.
Ni yeye ndo hajapata. Sisi tutamuonesha show ya Rayvanny alokwenda Marekani akajaza.
Alikuwa mwenyewe
Sikia nikwambie kitu kimoja, hata yeye hakukatazwa kwenda na watu. Umeelewa vizuri? Hakukatazwa kwenda na watu. Unapokuwa show inatangaza Diamondplatnumz, alafu kuna watu wanakuja kwa ajili ya kusupport chini, kusindikiza. That is, hiyo ina ubaya gani? Anakuwa show inakuwa ni ya nani? Show inakuwa ni ya nani? Nijibu.
ya Rayvanny.
Sasa au kama ni Diamond inakuwa ni Diamond. Sasa yeye kwani kuna mtu alimkataza kwamba asishirikishe wasanii wa pale Marekani? Angeweza kuwalipa. Unajua Marekani ni USD.
Okay, Baba Levo, hivi karibuni tuliona kuna ligi ya maneno kati ya Shilole na Alikiba, na ulikuja baada ya Shilole kupost kwenye Instagram, ulicomment pale ukasema kwamba mara nyingi ulikuwa unamshauri sana Shilole kwamba huyu kijana ana kiburi. Ni kweli ulikuwa unamshauri Shilole kwamba Alikiba ana kiburi?
Nimeshamwambia Shilole aache kierere. Aache kierere, ajiposition. Ajiposition kwa sababu yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuja kufanya baadaye vinakuja kumletea matatizo. Anatakiwa ajiposition, atafute engo yake, asimame. Au sio bwana? Kingine leo yenyewe nimetoka kumwambia apromote nyimbo zake Shilole. Vinginevyo tutaacha kumwandikia. Huwezi kuwa unamwandikia mtu ngoma anapromote siku tatu anaacha. Unaandika tena anapromote siku tatu unaacha. Sasa hatuwezi, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, kwamba tunafanya naye kazi kama ndugu, lakini tunahitaji kuona kile tulichowekeza asoma na akili na uwezo viweze kusonga mbali, vimsaidie na yeye pia. Sababu
Kilele gani ambacho unakizungumzia? Kwa sababu anasema alialikwa, lakini
kiherehere cha kujifanya kila mwaliko unaenda. Kuna mialiko mingine ni danger, wanakuwa wamekutega, usiende. Mwaliko mwingine usiende. That is kwa sababu amekuwa akifanya kazi na watu wengi na baadaye anakuja kulialia. Umeona bana?
comment yako tuizungumzie, ni kweli Alikiba ana kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda. Kimepitiliza.
Lakini ulionekana naye airport kipindi mnaenda Nandy Festival na nini, we have fun na nini.
Yes, tunapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunaunganisha nguvu za pamoja, tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kama vijana. Umeona bana? Ikifika sehemu ya kutoa comment, inatoa comment. Kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema Baba Levo wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi.
Kwa vina chuma kala chuma.
Unamshauri nini sasa Alikiba?
Na mshauri Alikiba kama yuko tayari. Yuko tayari. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Au sio bwana, waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. Au sio? Sisi upande wetu tunaamini kama Diamond Platnumz ndio msanii namba 1 East Africa.
Na ndio king, sio?
Au sio bwana? Ndio namba 1.
So king.
Sio mambo ya ukingi, si unini hayo mimi sijui.
Kwani King Baba Levo anapewa na nani? King anapewa na mashabiki.
Una uhakika gani ni shabiki gani aliyempa uking?
Sawa, mimi nanukuu.
Nakuuliza swali, ni shabiki gani aliyempa uking?
Sasa
King unajiita mwenyewe, kwani hata unajiita mwenyewe?
King Baba Levo
Unajiita mwenyewe, mambo yanakwenda.
Baba Levo, ila la mwisho juzi
Mtanikatia cheni, mtanikatia cheni.
uliposti ukionyesha plot yako ya Kigamboni ile,
haina so fake.
Yeah.
na Baba Levo tuna imani haujajenga mpaka sasa hivi, si ndio?
Una uhakika gani?
Una mpango gani na kiwanja cha Kigamboni? Sio kwamba umekupa afu mwisho wa siku utakiweka bondi ukacheze kamari.
Mimi niseme wazi tu kwamba viwanja nilivyo navyo ni vingi, sio kiwanja kimoja. Mimi nina viwanja zaidi ya 18. Sasa hivi tunawekeza kwenye ardhi. Nina mashamba na nina viwanja. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapiga porojo porojo, apige porojo porojo. Mimi mali zangu ni za kwangu na pamoja na watoto wangu. Umeona bana? Alafu mimi nikitafuta fedha, matumizi ya hela zangu sipangwi na mtu yoyote, natumia vile ambavyo mimi nimezitafuta, najua namna kuzitumia. Au sio bana? Mtu yoyote anaongea ongea, nimemsikia H Baba anasema oh, kile kiwanja Baba Levo amepewa. Mimi Kigamboni hapo hapo nina viwanja vinne.
Alafu nasikia bei yake 12,000.
Nina viwanja vinne. Au sio bana? Viko vinne. Na kesho kutwa tunaenda kuchukua kiwanja kingine Kigamboni hapo hapo, beach plot.
Una mpango wa kujenga nyumba aina gani?
Na, ni hekalu. Ni hekalu kwa kweli. Kwa swala la nyumba ni hekalu. Kwa sasa H Baba yeye anaongea sana, mkimkutana H Baba muulizeni unakaa wapi? Akishindwa kuwajibu njooni niwaambieni mimi. Anakaa gesti.
Wapi Magomeni, Magomeni, Magomeni.
Magomeni ile. Umeona bana? Gari alikuwa anaendesha ya mwanamke. Umeona bana?
Sasa hivi amenunua Prado.
Ya binti. Mimi niwaambieni, kwa hiyo wakati hawa watu wanaongea, mwe mnawauliza anapumzika wapi, anapoweka ubavu wake. Unamhoji mtu povu linamtoka, hujui anaenda kupumzika. Unapumzika wapi? Ndio swali linatakiwa liwe hivyo. Yeah, all in all, mimi ni waambieni tu wazi kwa this time tunafanya kazi, naamini maneno haya yanakuja yanaelekezwa sana kwa Diamond, ni kutaka kuomba po kwamba Diamond bana, mzuie Baba Levo bana, ndugu yangu, mzuie Baba Levo. Niwaambie tu wote, Mwijaku, Chibaba, sijui na nani, wote nawaambieni kwamba mimi muungane wote pamoja na mama yenu Kalima Story, hamniwezi.
Snota labda na kitu cha kuzungumza kuhusiana na ngoma yake.
Hamniwezi, hamna. Kalima Story unahamisha wapi? Mwambieni na Kalima Story kwamba hamniwezi, hamniwezi, hamniwezi.
Snota sana ngoma mpya au?
Kama tukiamua kuanzisha ligi tutapambana.